Semina kwa ajili ya wafanyabiashara, wajasiriamali na wadau mbalimbali wa mkoa wa Tanga, hususan kueleza ni fursa zipi zilizoko kwenye mkoa huu na benki yetu imejipanga vipi kuwasaidia. Nimetoa ufafanuzi katika maeneo mbalimbali, lakini eneo moja kubwa ambalo nimeligusia ilikuwa ni eneo la upanuzi wa bandari ya Tanga. Upanuzi huu, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwa kufanya jambo hilo. Litasaidia miradi mbalimbali ya kiuchumi, maanake meli zitaanza kushusha vitu, lakini tunafahamu kwamba kuna bandari ya Tanga imekuwa haipati mizigo mingi, watu wetu wanaenda nje nchi ya jirani. Sasa kwa kufungua bandari hii, maanake mizigo mingi itaanza kuja Tanga. Tumeona makampuni ya clearing yakaanza kufunguliwa. Sisi benki yetu ya CRDB itawasaidia sasa wafanyabiashara wa Tanga na wanaopisha mizigo Tanga katika masuala ya uwezeshaji wa mtaji, mapande wa ulipaji wa mizigo yao katika nchi mbalimbali, lakini na kufanya kodi za serikali kwa urahisi. Kwa hiyo nikawasihi Watanzania ambao kwa Zanzibar, yani Watanzania ambao hapa Tanga kwa ujumla kwamba hii fursa ni kubwa na wachangamkie, isije kuchangamkiwa na watu ambao wa mikoa ya jirani. Lakini jambo lingine kubwa ni hili bomba la mafuta ambalo linajengwa katika nchi yetu na nchi ya Uganda. Hili bomba ukisikiliza lina fursa nyingi sana, kuanzia kwa mkulima wa kawaida wa mboga mboga, mfugaji wa kuku, mayai. Maana vituo vinavyoanzishwa kwa ajili ya ukarabati vitachukua muda mrefu, na hizo ni fursa mbalimbali. Lakini eneo kubwa la bomba liko Tanzania na hapa Tanga ni kituo. Kwa hiyo benki yetu leo hii inawapa semina wafanyabiashara mbalimbali wakiwemo mama ntilie, wakulima, wavuvi, waone fursa zilizopo na benki itakavyowezesha. Kwa na imani baada ya semina wengi wataondoka na somo zuri ili tuweze kuwashika kimtaji na kuwainua. Na nimegusia jambo lingine kwamba tumeanzisha bidhaa nyingine mpya ambayo inaitwa Mbeju. Bidhaa hii inawalenga vijana na kina mama na hasa hasa watu wanaoanza biashara, mawazo mapya. Tunafahamu tumekuwa tukitoa mikopo kwa wafanyabiashara ambao wameshaanza kuboresha kibiashara, lakini kuna watu wana mawazo mazuri ambao ni wabunifu, aidha kiteknolojia au kwenye ukulima, au kuna vijana ambao mashuleni hawajapata ajira. Kwa mikopo hii itawainua zaidi na itakuwa na mikopo nafuu. Kwa leo hii pamoja na mengine ni wakandarasi, barabara zinapanuliwa, na nafahamika kwamba serikali imekuwa ikisisitiza mambo ya local content ili wakandarasi wa nchini wakuwe na kuwa wakandarasi wakubwa. Sasa benki yetu ina bidhaa hiyo itakayowainua kimtaji na kuweza kufikia malengo yao waliojipangia.
Tuwapongeze sana CRDB kwa kuona umuhimu wa kutukutanisha hapa wadau wa benki ya CRDB na benki zingine katika kupata semina ya juu ya fursa mbalimbali walizonazo ambazo zinachangia katika kusapoti shughuli za maendeleo ya kiuchumi ikiwemo kilimo cha mkonge. Sisi kama bodi ya mkonge nasi tunawapongeza sana kwa hatua hiyo, kwa sababu inasaidia kuwafungua wakulima wetu na wadau mbalimbali wa mkonge kujua namna gani wanaweza kujiposition kwenye hizo fursa ambazo wanatuambia leo, kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji wa zao la mkonge na kutumia fursa ambazo zinajitokeza katika mkoa wa Tanga sasa hivi. Kama ambavyo mmesema, mkoa wa Tanga sasa ndio unafunguka, bandari imepanuliwa, uwezo wa bandari wetu kuchukua mzigo mkubwa sasa hivi ni umeongezeka sana. Kwa hiyo zile shehena za mkonge ambazo zilikuwa zinapitishwa katika bandari zingine, sasa watambue kwamba fursa imekuja karibu wao kutumia bandari ya Tanga kupitia shehena ya mkonge na bidhaa zingine zinazotokana na mkonge. Kwa hiyo kama bodi ya mkonge tumejiposition kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji na tunatumia hiyo fursa vizuri zaidi katika kuongeza pato la mkoa wa Tanga.
Nafasi hii kuwashukuru sana CRDB kwa maamuzi yao sahihi ya kufanya semina ya kukutana na wateja wao katika mkoa wetu wa Tanga ili kuwaeleza fursa zilizopo ndani ya CRDB na fursa zilizopo katika mkoa wa Tanga ambao wao kama wateja wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuboresha biashara zao, kuongeza vipato vyao na kukuza biashara na uchumi wa taasisi mbalimbali wanazosimamia. Tumeshuhudia na tumeona kwamba CRDB wamefanya jambo kubwa, moja la kushusha riba kutoka asilimia 21 mpaka asilimia 9 kwa sekta yetu ya kilimo. Ina maana kubwa sana kwa sababu sisi mkoa wa Tanga ni wakulima wakubwa wa machungwa, wakulima wakubwa wa mihogo, wakulima wakubwa wa mkonge, wakulima wa mpunga na pamoja na viungo, chai na kahawa. Kwa hii inakwenda kujibu changamoto ya wakulima walio wengi, changamoto ya wafugaji, changamoto ya wavuvi Kwa ajili walikuwa wanakosa kukopa kwa sababu riba ilikuwa kubwa, kama vile wanachukua mikopo wanafanyia watu. Sasa kwa unafuu huu wa riba sasa hivi, maana yake sehemu kubwa ya faida itabaki kwa wakulima, itabaki kwa wavuvi, itabaki kwa wafugaji wetu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wakulima, wavuvi na wafugaji kuchangamkia mikopo hii inayotolewa na benki yetu ya CRDB ili kukuza biashara zao na kukuza hali ya kipato chao na uchumi wao.